So hapa kuna story yenye nimeambiwa na mi nataka uniambie at the end of this story, kama ingekuwa ni wewe ungefanya aje after kurealize bibi yako anakucheza after ulimchukua na watoto wawili wenye sio wako na ukaamua kutake 100% responsibility. So sikiza hii story and then at the end nataka uniambie huyu jamaa angefanya vile alifanya ama is it right vile alifanya. So huyu ni jamaa mwenye ameandikwa kazi na government na ni mtu mwenye anapata mshahara mzuri sana, but hakukuwa ameoa. So kwa hii process ya kutafuta tafuta bibi pale hapa na pale hivyo, akakuja akakutana na huyu mwanamke. Like she was beautiful, ako na kila kitu, ako na everything, but alikuwa na watoto wawili. So wakati nyewe watu wanaongea wakaanza like kuvibe, story inashika kushika. Huyu jamaa akarealize manze amependa huyu dem hata kama ako na watoto wawili wenye sio wake, and akachukua huyu dem akamuoa, akaenda akamkombolea nyumba, akamwekea kila kitu, everything ikakuwa fiti kabisa, na wakaanza kuishi. So analipia watoto school fees, ana take care ya everything ku ensure that hii boma kila kitu iko sawa. So problem ilikuwa tu moja, huyu sio ule jamaa mwenye like anaendanga job jioni anarudi, ni mtu mwenye anafanya kazi mbali, so anafanyia kazi mbali kwa government, so huanga anakuja on a weekend. So akiwa kwa hizi ma weekend zake anakuja siku moja, caretaker anakuja anamwambia, ai, kuna mambo hapa yenye iendelee vizuri. Kuna huyu mtu mwenye naonanga anashinda akiingia pale kwa nyumba yako wakati yenye huyuko, so anakuja Monday anatoka asubuhi, anakuja sometimes Tuesday anatoka asubuhi. Inaweza kuwa bibi yako labda kuna brother yake mwenye anaishingi huko kwa boma yako. The guy was like, ai, kama ingekuwa bibi yangu angekuwa like ameniambia kuna mtu, so probably bibi yangu ananicheza na mtu mwenye sijui. So hii tabia ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, but caretaker anashindanga tu akiambia huyu mzee, ai, ule jamaa still bado namuona kwao. So on this particular day caretaker akapigia huyu jamaa akamwambia, ule jamaa ako kwako, so usiambie bibi yako unakuja, we kuja tu ile unexpectedly, ukuje kama umeingia ndani ya nyumba, ndio ujue kweli kabisa bibi yako anafanya nini, anakucheza. And that is basically what this guy did. Akatoka kwa biashara zake huko hivyo, akwambie bibi yake anakuja, akakuja tu polepole, kufika tu hivi kwa mlango, akabisha mlango, ala, bibi anakuja mpaka pale kwa mlango kuangalia ni nani huyo mwenye ako hapo hivyo. Akichungulia hivi anaona ni mzee wake, na hapo ndio bibi yake akakataa kabisa kufungua. So wale watoto wawili wenye walikuanga pale hivyo kwa mlango, so juu jamaa sasa amekasirika, ameanza kugonga mlango, wakaanza kupiga nduru wakisema kuna mtu mwenye anataka kupiga mama yao na hata hamjui. Kumbuka hawa ni watoto wenye huyu mzee analipia school fees, like kila kitu ana take care. So majirani wanatoka nje, but the good thing it is that wanajua huyu ndio mzee wa boma. So wakati yenye jamaa mwenye ako huko hivyo ndani ya nyumba anakuja kufungua nyumba akiwa tu na kaboksa ameshikilia longi kwa mkono, anakuja kama amefungua mlango na amesukumia huyu mzee ngumi. So mzee wakati yenye alianguka chini kabla asimame, ule jamaa mwenye alikuwa huko ndani ametoka ameenda. So anakuja anaambia bibi yake, yani mimi nimekufanyia hizi vitu zote, but ile kitu yenye umefanya ni umeamua kunifanya hivi vibaya. Na kuna kitu yenye sikuwa nimewaambia. Huyu bibi yake alikuwa na mimba, na alikuwa na mimba kubwa sana yenye alikuwa anasema ni ya huyu jamaa. So hata wakati yenye ule jamaa anakuja, huyo jamaa hukuja, lakini anakujanga kupepeta bibi ya wenyewe mwenye ako na mimba ya the so called sasa huyu mzee mwenye nyumba. So jamaa akaona hapa hivi hakuna haja ya drama, akaingia kwa nyumba. Yule bibi yake sasa ameanza kuleta drama, ni kama mwenye anaogopa kuchapwa sijui nini. Jamaa akaingia pale kwa nyumba, akaangalia kitu yenye ni yake, akachukua manguo zake, haongei chochote, akatoka na akaenda. So yeye ndiye alikuwa analipa nyumba, yeye ndiye alikuwa anatekea kila kitu, na amechukua vitu zake ameenda. So this woman akaanza kurudi sasa kwa huyu jamaa akimwambia, unajua niko na mimba yako, so hakuna vile unaweza niacha unitakie responsibility. Jamaa akamwambia, mimi nilikuchukua ukiwa na watoto wako, nilikuchukua ukiwa na kila kitu yako, like ukiwa na watoto wako na umeamua kunicheza. How do I ascertain hiyo mimba yenye uko nayo sio yangu, ni ya huyo jamaa mwenye mmekuanga naye? So wamekuwa kwa running battles, lakini huyu mama sasa ameanza kutisha huyu jamaa akimwambia ati atampeleka kwa children ndio aweze kutake care mtoto wake, kama sivyo warudiane na msamehe kwa sababu ya kucheat na ule jamaa mwenye alitoka bila trouser. So kama ni wewe, juu huyu jamaa anauliza advice, unaweza fanya nini?
Ukisha realize manze bibi yako anakucheat na ex wake, baba ya watoto wake, after ulimchukua akiwa na watoto. Hii ndio ile kitu yenye inafanya mpaka watu wanaogopa kuoa single mothers, kwa sababu mtu anajiuliza, ai, ama baby daddies wanakuanga na privilege ya kukula bado single mothers? And another thing ni, if mtu ameamua kukuchukua na responsibility ya watoto wake na kila kitu, mbona umcheze? Mbona like uendelee kuonana na the baby daddies wakati yenye baby daddy alikuwa ametoroka ukiwa na watoto wawili, so still bado unaenda kuonana na yeye? So this is a very big debate. Another debate yenye mimi nataka kuuliza vijana, ni vizuri kweli kuwa single mothers ama wamechoma sana zaidi vile hawawezi samehewa? Yeah, niambieni hapo kwa comment section.